Na uchumi. Ikiwa imebaki siku moja kuanza kwa maonyesho ya nne ya Nane Nane kitaifa kanda ya kusini ambayo yatafunguliwa rasmi na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene baada ya ukaguzi wa mabanda mbalimbali na vipando, mkuu wa mkoa wa Lindi ametoa wito kwa Watanzania kushiriki maonyesho hayo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasoma hapa studio.
Pamoja na taasisi nyingi na wizara mbalimbali kuthibitisha kushiriki maonesho hayo, mkuu wa mkoa wa Lindi Geodfrey Zambi amekagua mabanda mbalimbali pamoja na vipando vilivyo katika uwanja wa Ngongo, huku washiriki wengine wakikamilisha ujenzi na mapambo ya maeneo yao. Baada ya ukaguzi huo, mkuu wa mkoa alipata fursa ya kuongea na waandishi wa habari na kuthibitisha uwepo wa viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri katika siku 8 za maonesho hayo yatakayofungwa na makamu wa rais hapo Agosti 8 mwaka huu.
Kwa hiyo tuwaombe Watanzania, niwaombe wanakanda ya kusini, Mtwara na Lindi waje kwa wingi kwenye maonesho haya, kwa sababu yako mambo makubwa na mazuri zaidi ya kujifunza, kuanzia kwenye kilimo pamoja na teknolojia pia zinazosaidia zaidi kilimo. Tunajua tunahimiza sana viwanda kwamba tumechelewa sana kwenye viwanda, lakini tujue kwamba viwanda vyetu vinalishwa na kilimo kwa sehemu kubwa.
Naye mkulima Athmani Ali Mochiwa toka halmashauri ya wilaya Masasi, pamoja na jitihada zake za kuboresha vipando, alieleza kuwa changamoto ya upatikanaji wa maji inayoathiri shamba lake, huku Meja Mdoe wa Suma JKT akieleza jinsi mkulima anavyotakiwa kutumia zana bora za kilimo.
La maji. Kama unavyoona mazao yangu leo hayako vizuri zaidi hapo kutokana na swala la katika kwa umeme kusababisha mashine kutopampu maji kuleta katika maeneo yetu. Kwa hiyo tatizo kubwa hasa ni umeme. Tatizo kubwa kuhusu maji, sisi huko tuko kilimani, ukiangalia sana tuko mlimani huko. Wenzetu wako bondeni. Sasa maji yanapofunguliwa walao lisaa lizima anakimbilia kwanza wapi? Huko bondeni. Na sisi kuja mpaka kule wajaze jaze ndio yanakuja huko kwetu. Kwa hiyo bado tunakwenda kwa kusuasua, lakini hata hivyo tumejitahidi mpaka hali mnayoiona hii ni jitihada zetu sisi wenyewe.
Tunawapa wakulima wetu elimu kwamba kilimo ni endelevu, kilimo ni biashara endelevu. Kama familia zinavyozidi kuongezeka, maana yake na chakula kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo na wao wawaze hivyo kwamba wanahitajika kulisha familia.
Maonesho hayo yanayoandaliwa kwa pamoja kati ya mkoa wa Lindi na Mtwara yanatarajiwa kuwa darasa la wakulima wa mikoa hiyo ili kuboresha kilimo chao, ikiwemo kupata fursa za kupata masoko ya bidhaa wanazozalisha. Kwa Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.